Tarehe 17 Januari ndo siku ambayo tulimpoteza ndugu yetu Ilunga Halifa almaarufu kama C PWAA, na leo ni tarehe 7 mwezi wa 3, ni siku yake ya 40. Kwa hiyo tumekuja hapa na tumebahatika kupata nafasi ya kupiga stori na mdogo wake ambaye atazungumza mambo mengi sana baada ya kuondoka kwa kaka yake, tuweze kujua maisha yanaendaje. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, Mungu anasaidia.
Kwa mtu ambaye labda hakujui, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Murad.
Mradi ni mdogo wake Ilunga Halifa almaarufu kama C PWAA.
Yeah.
Ni kwenye familia yenu mko wangapi?
Okay. Mimi ni mdogo wake Ilunga. Yeye ni mkubwa wangu. Baba zetu ni mkubwa na mdogo. Na wanaume tuko wawili tu unajua. Hamna mtu mwingine. Ni mimi na yeye. Ina maana yeye ametangulia, nimebaki mimi. Yeah.
Leo ni siku ya 40 kumaliza msiba wake. Ili tukio limeendaje? Unaweza kalizungumzia kidogo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, limeenda sawa na tumemaliza salama kama ulivyoona. Naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tumekutana kwa pamoja, tumemwombea ndugu yetu na tunaendelea kumwombea na tutazidi kumwombea. Mungu ampe mapumziko mema. Yeah.
Hii ni 40 yake na amefanya mziki kwa ukubwa ambao ameufanya kipindi ambacho anachofanya mziki.
Yeah.
Wasanii wamekuja, wametokea kwenye hili tukio.
Baadhi walitoa taarifa za udhuru na kwa uchache waloweza kufika wamefika, na ambao wameshindwa kufika walitoa taarifa mapema. Yeah.
Wasanii kama wasanii gani ambao walitoa taarifa mapema?
Kwa kumbukumbu za haraka haraka siwezi kuwakumbuka wote kwa sababu ni zaidi ya pengine 50, na kwa kwanza kusema kwamba ni fulani na fulani siwezi kuwamaliza wote kuwataja, isipokuwa wameonyesha tu support ya kutosha. Unajua Unajua mtu hata kukiulizia kitu, kuonyesha interest ya kitu ni kujitoa pia. Kwa tunashukuru wamejitoa tangu mwanzo na walijitoa sana. Yaani nisiwe mchoyo wa shukurani. Walijitoa kwa kadri ya uwezo wao, walijitoa sana. Kama familia tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa. Tunawashukuru sana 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 sana. Lakini pia waandishi wa habari pia wamekuwa wanajitoa, mkiwemo nyinyi pia. Hatuna cha kuwalipa kwa kweli. Yeah, Mungu atawalipa kwa wema wenu. Yeah.
Nje ya music kuna kampuni ambayo ilikuwa imemwajiri pia, wale vipi wamejitokeza nao?
Tulikuwa nao mwanzo mpaka mwisho na bado tuko nao, na leo walikuwepo pia. Na shukurani za dhati pia ziende kwao, wamejitoa kwa asilimia zote. Hatuna cha kuwalipa, Mungu atawalipa.
Maisha bila ya Ilunga Halifa almaarufu kama C PWAA, naamini ni mtu ambaye labda alikuwa na mchango pia kwenye familia, kwa sasa yakoje?
Mkubwa, mchango mkubwa, head of the family. Kuondoka kwake ni upweke, unyonge, hasa kwa mama. Pengo lake ni kubwa sana. Sitaki kuficha, sitaki kuongea sana nikakufuru. Kazi ya Mungu haingiliwi. Muda wake ulifika wa kupumzika, apumzike kwa amani.
Kwa hiyo unafikiri mama kitu gani ambacho labda kinamuumiza sana kutoka kwa Ilunga Halifa, yani kwa sababu ni mtoto wake ambaye labda alikuwa anamtegemea, kuna baadhi ya vitu labda alikuwa na visovu.
Sio baadhi ya vitu. Ukisema baadhi ya vitu unamaanisha vichache. Alikuwa ni kila kitu kwa mama. Nikisema kila kitu namaanisha kula ya mama, vaa ya mama, kila kitu namaanisha. Kila kitu. Yeah. Kwa hiyo sio baadhi, ni kila kitu. Yeah.
Ilunga Halifa ni moja ya wasanii ambao walikuwa ni wasomi sana kwenye mziki wa Bongo Flava.
Sure. Sure.
Kuachana na kile ambacho alikisomea na kwenda kufanya music, hii kwa familia ilikuweje?
Haikuwa tatizo. Haikuwa tatizo, na moja ya watu, moja ya wasanii wachache niseme ambao hawakupingwa na familia kwa kile wanachopenda kukifanya, yeye ni mmoja wapo. Jamaa was very bright, unajua. Alikuwa na akili sana. Sasa kama mtu anafanya vizuri shuleni kila siku, anakusurprise kila siku, utamzuia? Bado unamruhusu kufanya music, bado anafanya wonders pia. Utamzuia? Huwezi kumzuia. Kwa hiyo alikuwa anapata support yote, kusema ukweli. Alikuwa na baraka zote. Ndio nachoweza kusema.
Kwa nguvu ambayo ameiwekeza kwenye mziki, Na pesa ambazo ameziwekeza kwenye mziki, mavideo kipindi kile makali, unafikiri kwamba mziki umemlipa kwa kiasi hicho ambacho aliwekeza?
Nadhani hayo yalikuwa maisha yake binafsi sana. Siwezi kusema alipata sana ama alikosa sana. No comment hapo kusema ukweli. Yeah.
Kuna kazi ambazo ameziacha sasa hivi, labda unakuta labda kwa sababu online pia nako wanaingiza hela, kuna watu wanatazama kazi zake. Vipi kwenye familia mmekaeje? Kwa sababu pia zinaingiza hela zile, na nyinyi kuipata ile hela ambayo C PWAA aliifanyia kazi.
Okay. Naweza kusema ni mapema kulizungumzia hilo kwa sababu leo ni siku yake ya 40 kwenye mapumziko yake. Kama familia, ndani ya mwezi na siku hizo 10 tulikuwa tuko kwenye maombi kwa ajili yake, kumwombea zaidi. Tulibase kwenye kumwombea zaidi na sio kuangalia alikuwa na nini, imeendaje, imerudije. Lakini leo tumemaliza hii, nadhani sasa ndio tutapata muda wa kukaa chini na kuanza kulizungumzia hilo. Kwa ukinitafuta baada ya leo, pengine wiki mbele ama zaidi ya wiki, naweza nikawa na majibu yote ambayo sasa utaniuliza kuhusiana na music career yake. Lakini kwa sasa hivi hapana tu. Bado tuko kwenye maombi tu, nadhani hatujafikia huko bado.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu karibu, yani unajua kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwake? Yani unajua zile kama blow, labda akija dogo, chukua hiki chukua hiki, kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwake?
Hichi ninachokwambia huwezi kukiamini, lakini ndo kilivyo. Mimi na yeye tulikuwa kifamilia zaidi kuliko masuala ya muziki wake. Hakuwa anapenda nihusike kwenye muziki wake. Alikuwa anapenda kuniona mtu mwingine nafanya vitu vingine, na yeye kama kaka anatimiza wajibu wake. Labda alivyokuwa ananisisitiza, bwana nataka usome kwa sababu na mpango iwe 1 2 3 4 5, nataka iwe hivi, sasa umemaliza hivi, nataka iwe hivi na hivi na hivi. Lakini kwenye masuala ya muziki wake hatujawahi kukaa alafu tukajadili. Zaidi tu nitasifia, hii kitu kali, hii hivi basi. Lakini sikuingia huko sana. Yeah, ilikuwa hivyo. Lakini kwenye mambo ya kifamily tulikuwa zaidi huko. Yeah. Alipenda kunihusisha kwenye maisha ya nje ya muziki wake. Kwa mimi niliishi naye kama Ilunga, sio kama C PWAA.
C PWAA.
Yeah.
Ngoma gani ambayo unaipenda kutoka kwake?
Zote.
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 Mimi ni Action. Mi kweli nilivyoisikia Action niliona yeah, hii kweli ni kitu. Kwa hiyo apumzike sana kwa amani, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu
Amin, amin.
pale ambapo amepaacha, Mwenyezi Mungu aweze kupajaza, kwa sababu naamini ameacha pengo kubwa sana kwenye familia.
Kweli, kweli, kweli. Amin. Asante kwa dua yako na Mungu ampumzishe pema.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Mnakaribishwa muda wowote kwa chochote, anytime.